Siku zote ukiwa unakaa jiambia kwamba mimi ni nuru. Kwa hiyo nitakapokuwa nikiongea na watu sitaongea ongea tu kwa sababu nina uwezo wa kuongea, lakini nitaongea kwa kuzingatia ya kwamba mimi ni nuru. Kwa hiyo hichi ninachokiongea hapa kinatakiwa kilete mwanga kwa hawa watu. Sio unakuta watu wanalalamika, wanasema kwamba maisha sasa hivi yamekuwa ni magumu sana, hali imekuwa ni ngumu. Wao unaungana nao na kuanza kuambia, yaani nawaambia bora yenu utaenye. Je, mimi ndio niko nakufa kabisa? Hautakiwi hivyo, unatakiwa kupitia Kristo aliyeko ndani yako ndiye afanye kazi. Wakati unaposema kuna ugumu, wewe sema sawa, ugumu upo, lakini katika huo huo ugumu yupo Mungu anayetupigania. Sawa, shida zipo, lakini katika hizo hizo shida ndipo ambapo Kristo anatupigania. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu yupo ili kukusaidia, Mungu yupo ili kukuimarisha. Sasa unapomkuta mtu ambaye bado hajamjua Kristo analia, na wewe ambaye umepata neema ya kumjua Kristo unalia, unahisi nani atakayemsaidia mwenzake? Kwa sababu huyu hataona faida ya kuwa na Kristo. Anasema.